Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kuna mkutano unaendelea wa Dar es Salaam Young Africans na waandishi wa habari na kampuni moja la NIC.
Kampuni la shirika la bima.
Shirika la bima. Unaona? Bwana, kitu ambacho nimekidaba ama nimekichukua kwa haraka haraka, maana kuna kukidaba kitu na kukichukua kwa haraka haraka. Bwana, klabu ya Yanga Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC, wameingia mkataba wa miaka 3 na shirika la bima la taifa, yani NIC, wenye thamani ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya tuzo ya mchezaji bora wa mwezi wa klabu hiyo.
NIC ina miaka 60, kwa hiyo ina uwezo kuzungumzia insurance bila kuzungumzia NIC. Lakini pia ni taasisi kubwa ya bima namba moja, namba moja kwa uandikishaji wa bima, namba moja kwa faida, namba moja kwa ukubwa wa mizania balance sheet, namba moja kwa wingi wa matawi kwa maana ya upatikanaji wa huduma, lakini namba moja pia kwa kidijitali, kwa maana ni kampuni ambayo inapatikana, huduma zake zinapatikana katika mtandao. Lakini pia tumejumuika na klabu ambayo ni namba moja, mabingwa wa kihistoria, kwa maana ni klabu pekee ambayo inabidi ugawe kwa mbili ili ufikie timu inayofuata kwa makombe. Klabu yenye mashabiki wengi zaidi nchini, klabu yenye historia kubwa nchini, lakini pia klabu ambayo kimataifa tumeona namna ambavyo imekuwa ikifanya vizuri na historia inakumbuka miezi michache iliyopita. Hiyo ni muunganiko wa taasisi mbili ambazo zina historia. Kwa hiyo tunasema huu ni muunganiko kama ni ndoa made in heaven. Sasa ushirikiano huu ni kuhusu mchezaji bora wa mwezi kwa klabu ya Young Africans, na utakuwa kwa miaka 3, na utaratibu ambao utatumika ni kwa jopo la ufundi wa klabu ya Yanga kuchagua wachezaji watatu na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kuchagua mchezaji bora. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu katika kila baada ya mechi mashabiki pia wanashindwa kujua, wanachanganyikiwa kwamba yupi ni mchezaji bora, kwa sababu kunakuwa na wachezaji wengi, lakini pia wanakosa nafasi sahihi ya kusema kwamba mchezaji bora ni yupi. Kwa hiyo tumetengeneza hii platform kuhakikisha kwamba mashabiki nao wanakuwa na sehemu ya kuzungumzia kuhusu mchezaji bora, lakini pia kuwapa motisha wachezaji wa Yanga. Hii ni sehemu tu ya ushiriki wa NIC Insurance katika kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa, linaendelea, lakini pia tunakuwa tayari kwa ajili ya AFCON ambayo tutakuwa wenyeji mwaka 2027.
Akizungumza na waandishi wa habari leo 2023 jijini Dar es Salaam, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema kuwa Yanga itahakikisha kuwa mkataba huo utapewa thamani sahihi na kile kilichowekezwa na NIC.
Leo ni siku maalum kabisa kwa klabu ya Young Africans kuingia mahusiano ya kimkataba kati ya Young Africans na kampuni ya NIC. NIC ni National Insurance Corporation, ni taasisi ya serikali inayosimamia masuala mazima ya insurance. Kihistoria, taasisi ni kubwa kuliko taasisi nyingi katika nchi yetu na ndio taasisi kubwa kabisa ya serikali ya insurance iliyoanzishwa zaidi ya miaka 60 iliyopita. Imeweza kudumu kwenye soko kwa muda mrefu na kufanya vizuri katika nyanja zote zinazohusiana na insurance, na leo klabu ya Young Africans inaingia nayo mahusiano ya kimkataba kabisa yanayohusisha specific department au segment ya Player of the Month. Makubaliano haya ni makubaliano ambayo yanakwenda kumnufaisha mchezaji bora atakayekuwa anapatikana kila mwezi kutoka klabu ya Young Africans. Hii ni nafasi kwa wachezaji wetu wa klabu ya Young Africans kuonyesha kile walichokuwa nacho, kuonyesha talent walizokuwa nazo, kuonyesha uwezo waliokuwa nao ili mwisho wa mwezi waweze kuwa awarded kuwa moja katika wachezaji bora katika specific month. NIC iliona kuna sababu kubwa sana kujihusisha na klabu ya Young Africans. Namba moja kwa sababu ya ubora wa klabu yetu, lakini namba mbili kwa sababu ya ubora wa wachezaji watakaokuwa wanapatikana kila mwezi. Na mahusiano hayo yatatufanya sisi kama Young Africans pia sio tu kumtangaza mchezaji bora wa Young Africans, lakini pia kupata fursa ya kuweka wazi biashara na bidhaa ambazo NIC wanazileta kwenye market. Nikuhakikishie mkurugenzi, sisi Young Africans tutakuwa wateja wako wa kwanza. Tafanya insurance na watu wengine tofauti, lakini kwa sasa kimbilio letu litakuwa NIC. Na nichukue fursa hii pia kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, sasa insurance ni NIC pekee. Kwa mahusiano haya, Young Africans itakwenda kunufaika na mkataba huu ambao ni mkataba wa miaka 3, na mkataba huu utakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans kunufaika kimapato kiasi cha shilingi milioni 900 katika mkataba huu. Chukua fursa hii kuwapongeza sana NIC kwa kuona potential kubwa iliyokuwepo Yanga, lakini pia potential kubwa iliyokuwepo kwa wachezaji bora watakaokuwa wanapatikana kutoka klabu ya Young Africans, na wachezaji hao watakuwa ni mabalozi wa kwanza wa kuiuza bidhaa ya NIC. Leo trending ya players katika msimu huu hakuwezi kuwa kuna mchezaji anaweza kuwa anafanya vizuri zaidi ya mchezaji anayetoka Young Africans. Tazama performance ya wachezaji wetu na kuja kuona peleka mchezaji bora kwenye timu nyingine ni kupoteza mapato. Tazama quality ya wachezaji tuliokuwa nao kuanzia goalkeeper Diarra na wenzake, central defense yetu Baka, Bakari, Job, njoo kwenye midfield Khalid Aucho, sogea juu pale kidogo unakutana na Zouzoua. Huwezi kumpata Zouzoua katika timu nyingine ya kutangazia mchezaji bora zaidi ya Young Africans. Huwezi kumpata Max sehemu nyingine akatangaza bidhaa yake. Huwezi kumpata Aziz katika klabu yote nyingine zaidi ya Young Africans. Kwa hiyo nikupongeze mkurugenzi kwa kitendo cha kuona thamani ya wachezaji wetu, na wachezaji hao watakwenda pia kupa thamani ya biashara yao. Kama nilivyosema, mkataba ni wa miaka 3 na mkataba huu utakuwa ni specific kwa ajili ya mchezaji bora wa mwezi, na kutakuwa kuna a lot of interactions. Nikuhakikishia kwamba sisi Young Africans tutakupa thamani ya hii pesa ambayo unakwenda kuiweka. Interaction ambayo tutakwenda kuitengeneza na public itahusisha voting online, lakini pia itahusisha department kadhaa za club ya Young Africans na za kwako kutoka NIC kushiriki kwa pamoja kwa identify wachezaji hao, kwa maana ya technical staff involvement, lakini pia media involvement kwa ajili ya kuwapa wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans fursa ya kumchagua mchezaji bora. Kwa hiyo kutakuwa kuna a lot of interaction kati ya wanachama, wapenzi wa klabu ya Young Africans na NIC, lakini mwisho.
Lakini pia kwa jinsi ambavyo najaribu kuangalia hapa, sehemu ya kukubaliana mkataba huo, NIC itaanza kutoa zawadi kwa mchezaji wa Yanga ambaye amefanya vizuri kila mwezi, Pot M. Unaona milioni 900 dani. Inatoka kwa mchezaji bora wa mwezi kwa kila mwezi.
Kwa kila mwezi.
Ni pesa ndefu eh?
Yeah, of course kuja ukiangalia ni milioni 900 ni pesa moja ndefu sana, ni pesa moja ndefu sana kwa sababu wao kama shirika la bima wachoangalia kwenye kuwekeza na kushika mkono klabu ya Yanga ni kwenye masuala ya mchezaji bora wa kila mwezi kwa ngazi ya klabu, sio kwenye ligi. Kwa hiyo hii ina base zaidi kwa ngazi ya klabu, na milioni 900 kuja ukiangalia kwa haraka haraka maana yake ni wastani wa milioni 300 kwa kila mwaka. Ligi yetu inachezwa maximum ni miezi 8.
8.
Yes, maximum ni miezi 8. Kwa hiyo ukisema kwamba katika milioni 300, kwa hiyo kuna uwezekano hata ile ambayo anayopokea pesa mchezaji bora kwa mwezi ya ligi ambayo ni milioni 1, kwa Yanga inaenda kuwa zaidi yake. Yaani kwa Yanga inaenda kuwa zaidi yake. Kwa hiyo hii inaenda kuipa thamani klabu ya Yanga, lakini thamani kwa mchezaji bora wa klabu kwa kila mwezi. Kwa hiyo sasa hii watu wengi watatamani kwamba hata kama asipoweza kuchukua mchezaji bora kwa mwezi kwa ligi kwa ujumla, akiweza kuchukua kwa ngazi ya klabu, kuna uwezekano akaweza kupata pesa ambayo ni kubwa zaidi ya mtu ambaye ameweza kuchukua ya kwenye ligi kwa ujumla. Issue ambayo Yanga iliweza kuiangalia ni kwamba hii ni win-win situation, kwamba wao hii kampuni ya bima wao wanufaike kupitia Yanga, lakini pia hata nao Yanga waweze kunufaika kupitia hii kampuni ya bima.